Kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa upendo wenu. Pengine inawezekana wengi mkawa mfahamu, lakini mwaka huu mimi natimiza miaka 15 kwenye muziki. Lakini sio kwa sababu ya uwezo wangu, kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa support yenu mashabiki, mpaka leo nimesimama namba. Na katika miaka 15 hiyo nimeweza kuipata nyinyi familia yangu. Nyinyi mnatakiwa mjue nyinyi ni familia yangu sana. Mmeniunga mkono toka natoka Tandale huko. Yaani kipindi kile hata nikijitazama kijuso. Lakini kidogo unajua vinema vikikutembea tembea unakuwa kama unatumia vinamna gani kidogo kasura kidogo kanaanza kujipata pata. Kuna kipindi nikakaa kuna kama nachia madevu, nikiachia madevu na kuonekana kama haujui. Sema ye ye, sema wo, sema oh oh oh. Lakini niwaambie kitu, katika miaka yote hiyo niliwaomba dhamana, nikasema mkiniunga mkono na mimi sitakuja peke yangu, nitahakikisha nawashika mkono watu mbalimbali. Mwenyezi Mungu akanibariki nilipopata nafasi, tukaanza kupeana vifursa, tukaanza kushika vijana wenzetu kutoka mtaani, tukamchukua ndugu yetu Harmonize, tukamchukua Vanny Boy, tukawa na Mavoko, Lava Lava, Mbosso, Zuchu, sasa hivi tuna D-Voice.
Fact over fact. Kwanza alichokizungumza Diamond Platnumz kwenye show yake ya Bites Vibes iliyofanyika pale viwanja vya Posta Kijitonyama ni kitu cha ukweli, wala hakuna uongo wowote. Kwa hiyo hii ni fact over fact. Sasa ukweli ni kwamba mimi sijawahi kumtetea Diamond Platnumz, sawa, kwenye mambo yake yote au kwenye jambo lingine lolote lile linalohusiana na mambo yake ya muziki ama kivyovyote vile, lakini vile vile sijawahi kumsema vibaya. Nimekuja hapa kuzungumza jambo moja ambalo ni kwamba Harmonize ameamua kuleta drama kwa sababu kama hujui nikukumbushe kwamba Diamond Platnumz alipokuwa anaperform kwenye show yake ya Bites Vibes ambayo ilikuwa inafanyika kuanzia tarehe 26 mpaka siku ya tarehe 27 mwezi wa 4 pale viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam. Alikuwa anazungumza na mashabiki zake na lengo lake ilikuwa ni ku appreciate jinsi ambavyo wamemsupport kwa kipindi kirefu, na alikuwa anasema kwamba mwaka huu yeye anakuwa anatimiza miaka 15 ya kuwepo kwenye muziki, akifanya muziki, yani akiwepo kwenye industry ya Bongo Flava ama kwenye industry ya muziki kwa kipindi cha miaka 15. Kwa hiyo alihitaji ku appreciate mashabiki kumsupport toka alipoanza muziki wake mpaka hapo alipofikia, na kujaribu kueleza kwamba ni kitu gani amekifanya kwenye muziki. Na moja ya kitu ambacho amekisema kwamba alikifanya kwenye muziki ni kuwashika mkono wasanii wengine. Na miongoni mwa wasanii ambao aliwataja, alimtaja Harmonize, alimtaja Rayvanny, alimtaja Lava Lava, alimtaja D-Voice, alimtaja Rich Mavoko, alimtaja na Zuchu pia. Sasa wonderful enough ni kwamba Harmonize amekuja kuandika kwenye mtandao wake wa Instagram kupitia Insta story kwa kuchukua taarifa kwenye mtandao wa YouTube kwenye chombo cha kimoja cha online ambacho ni Simulizi na Sauti, na kuposti taarifa ile ilipostiwa kwamba Diamond ameelezea namna ambavyo alioshika mkono si Harmonize na vitu kama hivyo na wakina Rich Mavoko kwenye show yake. Sasa Harmonize alivyochukua ile akaiposti na kuandika kwenye Insta story yake na kusema kwamba nilimtoa, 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 nilimtoa. Ndiyo ni kweli, asante, ila inachosha na karibia kujuta. So tatizo limeanzia hapo. Unakaribia kujuta nini? Na umekubali ndiyo ni kweli. Diamond alikushika mkono. That the fact. That is a fact kwamba Diamond alikushika mkono na wewe unakubali kwamba ndiyo ni kweli alikushika mkono. Sasa tatizo liko wapi? Kwamba Diamond amekutumia wewe Kama rejea ama kama reference, kwa sababu hata angekuwa ni mzazi wako, kuna wakati anafika anawasimulia wenzie kwamba mimi nimesomesha. Sasa wazazi wale wenzie anaowasimulia hataki watengeneze maswali kwamba ulimsomesha nani, ya kwamba mimi nimesomesha sana, nimesomesha watoto, nimesomesha. Kwa ili kuondoa maswali ni kwamba lazima ataje kwamba nimemsomesha mtoto wangu fulani bin fulani, nimemsomesha fulani bin fulani. Kwa hiyo Diamond alichokuwa anajaribu kukifanya ni kusema kwamba mimi nimefanya kazi kwa kipindi kirefu, lakini sikuona vema kufanya kazi peke yangu. Mimi nimefanikiwa, nimefika sehemu fulani, lazima niwashike mikono watu wengine. Aliamua kukushika mkono Harmonize. Kwa hiyo akawa anatoa reference kwa mashabiki wasijiulize kwamba alimshika mkono nani, ndio maana akawataja. And wewe unasema kwamba unakaribia kujuta. Unajuta nini? Kwa sababu swali la kwanza ni kwamba je, Diamond alimshika mkono Harmonize, ni kweli ama si kweli? Tunaona kwamba ni kweli. Je, Diamond sio mtu ambaye amemfanya Harmonize awe mtu maarufu na awe hapo alipofika awe na jina kama hilo? Je, ni kweli si kweli? Unakuta kwamba ni kweli. Je, unakuja kwamba Diamond sio mtu ambaye alimbrand Harmonize kupata umaarufu, kupata hela, kupiga show, kupata mashabiki na kupata madem sometimes. Kwamba tunasema je, hilo ni uongo ni ukweli? Unakuta kwamba ni ukweli. So unajuta kitu gani? Mbona unakuwa kama na akili ya kiokote, unakuwa na akili kama ya madenge? Why? Kwa sababu you are trying to bring drama kwenye vitu ambavyo ni ukweli. Kwa sababu unataka Diamond aseme nini? So kama ingekuwa ni mtu wa kupinga katika ile listi ambayo Diamond amesema kwamba aliwashika mkono, na labda wewe mtu angesema oh, mimi nachoka na sipendi kuona hicho kitu, pengine angekuwa ni Rich Mavoko, kwa sababu Rich Mavoko ni kiuhalisia ni kwamba alifanya naye biashara. Diamond alifanya biashara na Rich Mavoko kwa sababu Rich Mavoko he had a name on the map kwenye industry ya muziki, lakini Harmonize ulishikwa mkono ukiwa sio lolote, sio chochote. Haina maana kwamba haukuwa na chochote, ulikuwa na kipaji, lakini ulikuwa unajulikana, ulikuwa na hela ya kuinvest, kurekodi, kushoot video, kusafiri, kuenda South Africa, kushoot, kurudi, kurekodi, kutoa, kupromote, ulikuwa nayo? Haukuwa nayo. That's why Diamond alitumia nafasi yake na rasilimali zake kuwekeza kwako. So kwa nini umzuie? Yaani kwa kifupi ni kwamba anaweza kuongea popote wakati wowote. Kwa sababu kwa nini Diamond anapokuwa anataka kuzungumza mafanikio yake hawezi kuacha kuwataja wasanii ambao waliwashika mkono ukiwepo wewe Harmonize. Sasa unataka kwamba ikifika pale ambapo anataka kutaja kwamba watu ambao niliwasaidia, watu ambao niliwashika mkono, ikifika sehemu ya kusema Harmonize anza kusema, Diamond anza kujisikia yani ni mshika, atakutaja tu wewe Harmonize, haikuepeki. Huu umefanikiwa, huu ulitoka, ni kweli. Ni kwamba inawezekana kuna makubwa ambayo ulipitia kwamba okay, wakati wewe unatoka itakiwa ulipe pesa ambayo kwa ajili ya kuterminate contract. Ni kweli, hiyo ni fact, lakini uhalisia unabaki pale pale. Diamond plays a great role kukutoa wewe. That's the fact. Kwani tuhangaike? Yaani baba amemsomesha mtoto kutoka chekechea mpaka chuo, alafu anasema kwamba mtoto fulani amemsomesha, unasema imekuchosha. Mimi unajutia nini? What shit.